Kabisa. Kwa hivyo nimefurahi kuona hivyo. Pia ujio wangu wa leo nimepata mambo mapya ambayo labda Tume ya Kurekebisha Zanzibar ilikuwa haijapata habari hizo. Kumbe tatizo si sheria, kumbe tatizo sio mahakama, kumbe tatizo wala sio polisi, tatizo kumbe ni jamii. Sisi tulikuwa hatujui, tulifikiri sheria ni nyepesi, mahakama zimekuwa dhaifu na polisi hawafanyi kazi zao, kumbe hasa ni jamii. Na kama ni hivyo, na mimi ndo mwenyekiti mwenye kauli ya mwisho katika Tume ya Kurekebisha Sheria hapa Zanzibar, na mapendekezo yangu nikitoa ndo serikali kuyafanyia kazi. Kuanzia Jumatatu tukijaliwa, naenda kubadilisha pattern, kwa sababu kama mwalimu hafahamiki shule, wanafunzi hamfahamu, na kama mwalimu kweli kasomea ualimu na akihisi kwamba 70% ya wanafunzi hawamfahamu, anatakiwa abadilishe tu pattern, kwamba pattern alikuwa akiitumia was wrong. Kwa hivyo ana pattern, una pattern na saba, unajaribu moja baada ya nyingine, utapata kundi kubwa la kufahamika. Kwa hivyo na mimi naenda kubadilisha pattern, kutransform society. Baada ya kwenda kurekebisha tu sheria, tutawaita watu, tutakwenda kijiji kwa kijiji, uwezo huo tunao, ili wanajamii wafahamu hili tatizo. Nachotaka kuambia, msisubiri mtoto kuja mahakamani, you are too late. Kama mtoto kadhalilishwa huko chumbuni, unasema sheria itachukua mkondo wake. Mtoto kashaumizwa, yule aliyomuumiza akifungwa miaka 100, yule mtoto atarudi katika hali yake? You are too late. Usitegemee mahakama. Hata ukifika mahakamani, kama mtoto wake kashaharibika, ndio kashaharibika. Harudi katika hali yake kwa kumtia hatiani mtuhumiwa na kumfunga miaka mingi, atabakia na udhaifu ule maisha yake. Amekosa, is a loser forever. Kitu cha kufanya ni kuwakinga wahanga wasifike katika vyombo vya sheria, iwe ni last resort, kwamba hakukuwa na budi afike, lakini jukumu kumbe ni kuhakikisha kwamba haya makosa hayafanyiki, sio kwamba anayefanya akamatwe apelekwe polisi. You are late. Hii ndo jamii yetu ilivyo sasa hivi. Unasikia wewe unacheza na mtoto huyo, ukimharibu na kupeleka mahakamani, akishamharibu kashamuharibu. Na sheria zetu civil procedure na criminal procedure zilivyo is a long process. Unaweza kupata athari leo mpaka mtu akitiwa hatiani kushaolewa, unaitwa wewe njoo utoe ushahidi, utakwenda na mumeo kutoa ushahidi kweli? Is useless. Kwa hivyo jamii haijafahamu, inafahamu kwamba mahakamani utafungwa, lakini hatuna uwezo wa kumrudisha mtoto aliyoharibika katika hali yake aliyokuwa. Hiyo mahakama haina uwezo huo, wala polisi hawana uwezo huo, wala serikali haina uwezo huo, wala madaktari hawana uwezo huo. Kishachoharibika kishaharibika. Na criminal procedure inasema, criminality inasema katika wahalifu 100 anayepatikana ni mmoja tu. Kwa hivyo kama utamkamata mmoja leo Magomeni, kuna 99 hawajakamatwa. Kwa hivyo kumpeleka mahakamani yule is useless. Sawa, tumpeleke, tusimwachie, lakini 99 wako nyuma, anafanya. Na bahati mbaya sasa, na yule ambaye kenda magerezani kafungwa, na kule anaendeleza unyama ule ule. Utakwenda kule mtu kaiba ndizi.